Lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako uende sehemu mkamzungushe kwenye mabembea, kafata hayo ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea ukamnunulia mtu iPhone. Kariakoo zipo. Kama una magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani, sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi. Swali jingine.
Sawa. Naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10.
Haya. Ngumi ni kama mapenzi, kila mtu anajua, hata wewe unajua kupigana. Lakini kupigana katika viwango ambavyo vinalingana sawa na status yako ndio watu wengi wanashindwa kumaintain. Lakini hata kesho nikitangazwa pambano na Pendo Njau tunaweza tukapigana. Sasa sio pambano la ubingwa, lakini ni ngumi, kwa sababu na yeye anajiandaa na anajua ni mechi ngumu kwake. Kwa hivyo nimejiandaa vizuri sana na bado niko kwenye maandalizi. Watu wangu wana imani kubwa na mimi, na hata nimeongea na mama Mwakagenda hapa kama nitakuja na timu kubwa kutoka Tanga na timu kubwa ya watu Dodoma ambao tayari nawasiliana nao, wengine watakuwepo na wengine sehemu kadha wa kadha ikiwemo Dar es Salaam. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba watu wana shauku kubwa ya kuniona na mimi nina shauku kubwa ya kuonyesha watu nini ninacho. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, lakini nataka kupigana katika standard yangu ya professional ambayo ni standard inaweza ikapigwana na mtu duniani kokote kwa viwango fulani. Yaani sio nipige nikale zile kwa sababu hizi ni ngumi turushiane. Quality boxing. Yaani mtu anapigwa mbavu changa, mkono unazama nchi moja kwenye nyama, watu wote wataona. Na ndo siku ambayo Rais Samia ataamua asaidie ngumi au azifungie. Lakini ni siku ambayo watu watastarehe kusema kweli, kwa sababu nimejiandaa vizuri na nina hamu sana na hilo jambo. Naam. Ili swali la mama naomba nikujibie, kwa sababu hizo vitu ambazo tunadili nazo kwa kutaka support tupate hazihusiani na wanawake ambao watakuwa ni wapiganaji tu, na sio lazima tufanye hivyo kwa kuwavuta wanawake wapigane. Hapana. Yani boxing ni mtu kama atachagua iwe future ya maisha yake anaweza akafanya, lakini sisi tumelenga watu wa namna nyingi sana, ni wakina dada. Sijui kama nimejibu sawa au kulikuwa na haja ya jibu mwenyewe,
Ni bora zaidi angejibu mwenyewe.
kwa kuwa ndo unayemtaka. Asante.